A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sadaqallahul 'azim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tuangalie faida ambazo hupatikana katika ayati al-Kursi. Aya hii Ayati al-Kursi ina faida nyingi sana kwa atakayeitumia aya hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake mbalimbali. Na katika utukufu wa aya hii tukufu inaelezwa kwamba lamma nazalat, zama iliposhuka aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii ilishuka pamoja na malaika 70,000. Malaika 70,000 katika malaika watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad jaa fil hadith, na hakika imekuja katika hadithi kwamba utukufu wa aya hii Ayati al-Kursi inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dhamu aya fil Qur'ani, aya ambayo tukufu zaidi ndani ya Qur'ani ni Ayatul Kursi. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba aya tukufu zaidi ndani ya Qur'ani ni Ayatul Kursi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuisoma aya hii Ayatul Kursi baada ya kila swala, akiswali baada salam, akawa na utaratibu wa kuisoma Ayatul Kursi, basi mtu huyu katika faida zake Mtume anasema lam yamna'uhu shay'un, hakuna kitakachomzuia yeye chochote kile, hakuna kitakachomzuia yeye kutokana na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mwenye kuisoma aya hii baada ya swala, basi hakuna cha kumzuia yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na imekuja kauli nyingine kwamba mwenye kuisoma aya hii Ayatul Kursi katika faida zake ambazo hupatikana katika aya hii Ayatul Kursi, mwenye kuisoma Ayatul Kursi wakati wa usiku wa kulala, wakati anaelekea kulala, mtu huyu akasoma Ayatul Kursi, faida zake mtu huyu atakazozipata, hatokaribiwa na shaitani katika usiku huo ambao amelala. Akiisoma Ayatul Kursi, katika faida nyingine, lam yaqrabuhu shaytanun fi tilka laila, Hatomkaribia yeye sheitani katika usiku huo kwa kuisoma Ayatul Kursi, basi mambo hayo yatampitia mbali kabisa. Kuna mapokezi ambayo yamepokelewa kwamba kuna mtu mmoja katika kipindi cha nyuma, katika zama za waja wema, kuna mtu mmoja yeye alikuwa akisumbuliwa na swala la kuota au kuona mambo ambayo sio mazuri mazuri, mambo ya kutishatisha katika usiku. Kila akilala basi akiota ndoto ambazo za ovyo ovyo zenye kutishatisha. Kila akilala akawa akiota mambo ya kutishatisha, mambo ya ovyo ovyo, haelewi elewi. Basi mtu huyu baada ya kuwa ameona vile, akamfuata mmoja katika waja wema, akamfuata mmoja katika watu ambao wanafahamu, mashekh ambao ni wema, akamfuata akamwelezea jambo lake kwamba yeye kila akilala anaota ndoto za kutisha, anaona mambo ambayo hayaelewi elewi. Basi yule mtu, yule shekhe ambaye ni katika mashekhe wema, akampa maelekezo, akamwambia kwamba katika wakati wa usiku ukienda kulala, basi soma aya hii. Akamwambia asome Ayatul Kursi, asome Ayatul Kursi, lakini akifika kwenye kile kipande ambacho kinasema wala yaudu hifdhuhuma, wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kipande hiki akirudia mara tatu, wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kwa maana kila akisoma Ayatul Kursi akifika kwenye kipande hiki akirudie mara tatu, alafu baada ya hapo alale. Kweli yule mtu baada ya kuchukua maelezo yale akaenda akafanya maelezo yale. Baada ya pale hakuona tena vile vimbwanga ambavyo alikuwa akiviona. Kwa hiyo insha Allahu taala, hizi ni faida ambazo hupatikana katika aya hii, Ayatul Kursi. Baada ya kuwa umezipata ayuha almuslimu, ewe Muislamu, umezisikia, basi kikubwa ni kuzifanyia kazi, ili mradi tuweze kufikia katika mafanikio, tuweze kupata faida duniani na akhira insha Allahu taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.